Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
先ほど、北朝鮮が弾道ミサイルを発射し、我が国上空を通過し、太平洋上に落下した。
Korea Kaskazini yarusha kombora linalodhaniwa kuwa la masafa ya kati nchini Japan na kusababisha mfumo wa tahadhari wa jeshi la Japan kuonya wakazi wa kaskazini mwa kisiwa cha Hokkaido. Kiongozi mkuu nchini Iran azilaumu Marekani na Israel kwa kuchochea maandamano nchini mwake kufuatia kifo cha mwanamke mmoja aliyefariki mikononi mwa polisi. Na katika gumzo asubuhi ya leo tunaangazia suala la kupanda kwa bei za vyakula na nini kifanyike kutatua changamoto hiyo.
Lazima tuangalie sasa namna gani ya kuhakikisha kwanza tunakuwa na viwanda vingi vya kuzalisha mbolea na pia ambavyo vinazalisha kidogo vipate msamaha wa kodi na hivyo kuweza kuzalisha zaidi mbolea ya kutosha.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Fatma Abdallah.
Shukran Regina. Korea Kaskazini imerusha kombora linaloshukiwa kuwa la masafa ya kati katika sehemu ya kaskazini mwa Japan. Korea ilitoa onyo kutoka kwa serikali ya Japan kwa watu katika kisiwa cha Hokkaido kujificha wakati wa safari yake ya ndege na kusimamishwa kwa muda kwa shughuli za treni. Hii ni mara ya kwanza kwa Korea Kaskazini kurusha kombora tangu mwaka 2017.
先ほど、北朝鮮が弾道ミサイルを発射し、我が国 上空を通過し、太 平洋 上に落 下し た とみ られます。
Urushaji wa kombora la masafa ya kati lililoruka juu ya nchi yetu sio suala la ndege na meli. Ni hatua kubwa na yenye shida ambayo inahusisha usalama wa wakazi wanaoishi katika eneo ambalo kombora hilo liliruka.
我が国 上空 を通過し、太平 洋上に落下し たとみられます。最近の度重な る弾道ミサ イルの発 射に続いたします。
Tumepinga vikali tukio hilo la Korea Kaskazini.
Urusi imekiri kwamba vikosi vya Ukraine vimeendelea kusonga mbele katika eneo la kusini la Kherson ambalo Moscow ilitangaza kuwa sehemu ya eneo lake siku ya Jumanne. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov amesema hasara kubwa imeipata Ukraine, lakini akataja idadi ya vifaru vya Ukraine katika baadhi ya maeneo kuwa ni kubwa. Kulingana na Rais Volodymyr Zelensky, eneo zaidi lilikuwa limetekwa tena katika mikoa kadhaa ya Ukraine. Polisi nchini Nigeria wanasema watu wenye silaha wamewaua kwa risasi takriban watu 12 katika jimbo la kaskazini mashariki la Taraba. Wakazi wa eneo hilo wanasema idadi kubwa ya washambuliaji waliojificha kama walinzi wa eneo hilo walivamia kijiji cha mbali cha Mubezen cha wafugaji wa ndani. Walijifanya kuwasaka wahalifu waliokimbia na kuwataka wanajamii kujitokeza ili kusaidia msako huo. Samba Tenzi na maelezo zaidi.
Lakini washambuliaji walifyatua risasi kwa umati wa watu, ambapo watu wanne wamekamatwa kuhusiana na uvamizi huo. Nigeria inakabiliana na wimbi la ghasia zinazofanywa na magenge ya wahalifu wenye silaha pamoja na waasi wa Kiislamu.
Na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ameanzisha hatua ya kashfa dhidi ya kituo cha CNN akishutumu shirika la utangazaji la Marekani kwa kumfananisha na Hitler. Trump anataka fidia ya dola milioni 475 katika hatua ya kisheria iliyowasilishwa Florida. Trump anaishutumu CNN kwa kufanya kampeni ya kashfa dhidi yake kwa sababu inahofia kuwa atawania tena urais katika muda wa miaka miwili ijayo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika, na pili unaweza kutusikiliza kupitia Radio Free Africa Mwanza, Voice of Karamoja nchini Uganda, Gulf Radio Kendubai na Nyota FM Kenya, na Radio Muungano Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwenye internet andika BBC Swahili. Pia waweza kuchangia yale utakayoyasikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kwanza taarifa tulizokuandalia, Korea Kaskazini imerusha kombora linalodhaniwa kuwa la masafa ya kati nchini Japan, ikiwa ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 5. Kombora hilo lilisababisha mfumo wa tahadhari wa jeshi la Japan kuonya wakazi wa kaskazini mwa kisiwa cha Hokkaido. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida ameelezea kurushwa kwa kombora hilo kama ni hali ya kutokujali.
先ほど、北朝鮮が弾道ミサイルを発射し、我が国上 空を通過し、太 平洋上に落 下したとみ られます。
Korea Kaskazini inaaminika imefyatua kombora la masafa marefu, kombora ambalo linaaminika kuwa limepita katika nchi yetu na kwenda kuangukia katika bahari ya Pacific.
最 近の度 重なる弾道ミサ イ ル発射に続く 動きであり、強く 非 難をいたします。
Hili ni jambo la kichokozi, likifuatiwa na tukio la hivi karibuni la ufyatuaji mwingine wa kombora. Tunalaani kwa nguvu zote.
関 連する。
安保理決議に違反するものです。
Waziri Mkuu wa Japani ameagiza kufanyika kwa kikao kamati taifa ya ulinzi ya nchi hiyo. Kombora hilo ni la tano kurushwa na Korea Kaskazini katika siku za hivi karibuni, ambapo nchi hiyo inakaidi azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupiga marufuku urushaji wa makombora. Naye mkuu wa sekretarieti ya Baraza la Mawaziri nchini Japan, Hirokazu Matsuno, amesisitizia kauli hiyo ya waziri mkuu.
これまでの弾道ミサ イル等の度重なる発射も含め、一連の北 朝鮮の行 動は、我が国、地 域及び国際社会の 平和と 安全を脅かすもので あり、我が 国を含む国際社会全体にとっての深刻な挑戦だ。
Vitendo vya Korea Kaskazini ikiwemo kurudia kurusha makombora ni kitisho cha amani na usalama katika nchi yetu, ukanda na jumuiya ya kimataifa, na ni changamoto kwa nchi yetu na jumuiya nzima ya kimataifa. Kwa kuongezea, urushwaji huu wa makombora ni ukiukwaji wa azimio la Baraza la Usalama.
ま た、このような弾道ミサイ ル発射は、必 ず安保理決議に違反するものです。
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC. Na kwingineko ulimwenguni, kiongozi mkuu nchini Iran amezilaumu Marekani na Israel kwa kuchochea maandamano yanayofanyika nchini mwake kufuatia kifo cha mwanamke mmoja aliyefariki mikononi mwa polisi. Akitoa kauli yake ya kwanza hadharani, Ayatollah Ali Khamenei amesema ghasia hizo zimekuwa zikitengenezwa na maadui wakubwa wa Iran na washirika wao. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
کی این برنامه ریزی رو کرده؟ بنده به صراحت میگم این برنامه ریزی کار آمریکا، کار رژیم غاصب و جعلی صهیونیستی و دنبال روای
Akizungumza katika mahafali ya polisi na vikosi vya jeshi hapo jana, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ameelezea kusikitishwa kwake na kifo cha mwanamke huyo. Bila ya kuweka wazi tukio hilo na maandamano, amesema sio sawa kwa baadhi ya watu wanavyofanya kuandamana na kuhatarisha usalama mitaani kutokana na matukio yanayofanywa bila uchunguzi ama kuthibitishwa.
ریزی کردن. کرده، صراحت این برنامه ریزی
Kiongozi huyo ambaye ndiye mwenye maamuzi ya mwisho serikalini ameyashutumu mataifa ya kigeni aliyotaja wazi kuwa Marekani na Israeli kwa kuhusika na kuchochea ghasia kutokana na kwamba hayawezi kuiona Iran ikiwa na nguvu.
کار آمریکا، کار رژیم غاصب و جعلی صهیونیستی و دنبال روای اون.
Amewatuhumu pia baadhi ya raia wa nchi hiyo wanaoishi ughaibuni kuhusika katika hilo pamoja na mawakala wa kulipwa. Maandamano yanayofanyika nchini humo ni changamoto kubwa kwa utawala wake wa muongo mmoja na kuvitaka vyombo vya ulinzi kuwa tayari kwa chochote kile. Kifo cha mwanamke huyo Mahsa Amini mwenye umri wa miaka 22 kilitokea siku tatu baada ya kukamatwa na polisi Septemba 13 katika mji mkuu wa nchi hiyo Tehran kwa tuhuma za kuvunja sheria iliyomtaka mwanamke kufunika kichwa chake kwa kujifunga hijab. Familia yake ilidai kuwa polisi walimpiga kichwani kwa kutumia fimbo na kubamiza kichwa chake katika moja ya magari yao, lakini polisi wamekanusha na kusema kuwa hakuna ushahidi wowote unaonyesha kuwa ametendewa vibaya na kudai kuwa amekufa kutokana na mshtuko wa moyo alioupata. Katika hatua nyingine, Marekani imesisitiza kusikitishwa kwake na mamlaka nchini Iran zinavyoendelea kuwakandamiza wanafunzi wanaoandamana kufuatia kifo cha binti huyo. Msemaji wa ikulu ya Marekani Karine Jean-Pierre amesema nchi yake inalaani vikali matumizi ya nguvu kwa umati huo wa watu wanaoandamana kwa amani. Aidha, amesema nchi yake itaendelea na juhudi za kuokoa makubaliano ya kimataifa kuhusu nyuklia na nchi hiyo ya Iran ambayo yalisitishwa wakati wa utawala wa Rais Donald Trump. Nikimnukuu, anasema tumeshtushwa na kushangazwa na ripoti ya vyombo vya usalama kuingilia maandamano ya amani yanayofanywa na wanafunzi wa vyuo vikuu na kusababisha vurugu na watu kukamatwa. Taarifa nazo zinasema manyanyaso ya vijana nchini Iran ndio yanafanya vijana wengi wenye vipaji kuikimbia nchi hiyo.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Mwogeleaji Magdalena Moshi ambaye amewakilisha Tanzania mara tatu katika michezo ya Olimpiki anaendesha kampeni ya kukomesha kasumba ya kukaa kimya kuhusu masuala ya afya ya uzazi, tatizo ambalo linaendelea kutokana na utamaduni wa kijadi katika baadhi ya jamii barani Afrika. Hii ni baada ya yeye mwenyewe kufanyiwa upasuaji wa dharura akatolewa karibu kilo 4 za uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Akiwa anaendelea na matibabu akagundua maradhi hayo yamewapata wengine katika familia yake, lakini jambo hilo likawekwa kuwa siri. Peter Musembi na maelezo zaidi.
Mwogeleaji Magdalena Moshi anajiandaa kwa mashindano ya kikanda anakoishi mjini Adelaide, Australia.
I became interested in swimming when I was 5 years old.
Nilianza kupenda mchezo wa uogeleaji nikiwa na miaka 5.
I was watching the 1996 Olympics with my mom, and I just decided that that was what I wanted to do.
Nilikuwa na mama yangu tukitazama michezo ya Olimpiki ya mwaka 96, nami nikaamua nataka kuwa mwogeleaji.
Decided that that was what I wanted to do.
Baadaye Magdalena alikuja akawa mwogeleaji wa kwanza kuiwakilisha Tanzania katika Olimpiki, akashiriki mara tatu, 2008, 2012 na 2016. Hata hivyo hakuwahi Kuvuka mchujo kuingia fainali.
When I was a teenager and coming into puberty, I would get really sick when I had my period.
Nilipokuwa msichana mdogo kuelekea kuvunja ungo, niliumwa sana wakati wa hedhi. Mara nyingi sana nilipelekwa hospitali kuu za Muhimbili au Aga Khan kuchunguzwa na wataalamu wanne kuchunguza tatizo lilikuwa nini.
I was always being taken to the major hospitals, if it was Muhimbili or Aga Khan, for people to investigate what was happening.
Hii ilikuwa ishara ya maradhi ambayo yalikuwa tayari yanaiandama familia yake, lakini likawekwa siri licha ya kusababisha vifo vya wanawake kadhaa katika familia. Mwaka 2010 Magdalena alikwenda Australia kusomea udaktari na akiwa huko akapatwa na maumivu makali ya mgongo yakatatiza tasnia yake ya uogeleaji.
So I'd gone to the gym as part of my normal routine, and I felt a horrific sharp pain on the left side of my lower abdomen, and I became extremely crippled.
Nilikuwa nimekwenda gym kufanya mazoezi kama kawaida, kisha nikasikia maumivu makali tumboni na nikawa mlemavu kupindukia. Nilipelekwa hospitalini nikifikiria nilikuwa na tatizo la tumbo, lakini tulipofika, daktari alinikagua tumboni kisha akasema una uvimbe kwenye mfuko wa uzazi.
So we went to the hospital thinking I had a really bad stomach infection. The doctor felt my stomach up and he said, "I think you have uterine fibroids."
Nikamuuliza eti nini? Akasema nadhani una fibroids na ni kubwa sana.
And I was like, "I'm sorry?" He's like, "I think you have uterine fibroids and I think they're really big."
Alifanyiwa upasuaji akatolewa karibu kilo 4 za uvimbe wa fibroids. Daktari bingwa wa matatizo ya wanawake Dr. Tran Nguyen aliongoza upasuaji huo na anaelezea fibroids ni kitu gani.
Fibroids are a non-cancerous overgrowth of muscle in the uterus, and it's a very common condition as women grow older and are in the childbearing ages.
Fibroids ni uvimbe usio saratani na hutokea kwenye mfuko wa uzazi. Huwakuta sana wanawake wenye umri wa makamo na wakiwa wangali katika umri wa kupata watoto.
So fibroids can be one or multiple.
Fibroids inaweza kuwa moja au hata zaidi ya moja.
It can be inside the womb, in the muscle wall of the womb, or on the outside of the womb, and can affect the woman's fertility as well.
Inaweza kuwa ndani ya mfuko wa uzazi, kwenye kuta zake au nje, na zinaweza kuathiri uwezo wa mwanamke kupata watoto.
So Magdalena is quite young, and because she is of African descent, she has had multiple fibroids which were detected quite late.
Magdalena umri wake sio mkubwa sana, na kwa kuwa yeye ni wa asili ya Kiafrika, fibroids zake zilikuwa nyingi na zimegunduliwa kuchelewa sana.
African descent are 2 to 3-fold increased risk of fibroids compared to Caucasian
Wanawake wa asili ya Kiafrika wana hatari mara 2 au 3 kupatwa na fibroids ikilinganishwa na wengine.
Sauti yake Magdalena anayekamilisha taarifa yake Peter Musembi. Unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi hapa, ikiwemo ni Korea Kaskazini kurusha kombora linaloshukiwa kuwa la masafa ya kati huko Japan, ndio taarifa kuu asubuhi ya leo. Lakini taarifa zinginezo ni pamoja na vifo 125 uwanjani Indonesia, mashabiki walifia mikononi mwetu wasema wachezaji, na vile vile kipi unapaswa kukijua kuhusu mabadiliko ya baraza la mawaziri nchini Tanzania. Yote hayo yameandikwa hapa katika tovuti ya BBC Swahili. Urusi na Ukraine, je, unyakuzi wa Urusi wa majimbo ya Ukraine una maana gani? Lakini yuko dada ambaye anamtafuta baba yake. Kwa uchache ni hayo, lakini yako mengi. Tuelekee viwanjani kwake Shadrack Monsasu.
Naam, shukrani sana Regina. Ni kwamba timu ya soka ya taifa ya Tanzania ya walemavu Tembo Warriors hatimaye imetinga katika hatua ya 16 bora ya fainali za kombe la dunia kule nchini Uturuki. Hii ni baada ya kumaliza michezo yake ya kundi E na kushika katika nafasi ya tatu kwa alama 4 nyuma ya Uzbekistan pamoja na Poland zenye alama 6 kwa kila timu na kuipiku Hispania ambayo ipo nafasi ya 4 kwenye mashindano ikiwa na alama 1. Tembo Warriors imekata tiketi hiyo ni baada ya kuwa moja ya timu 4 ambazo zimeshika nafasi tatu zikiwa na matokeo mazuri kwa maana best loser baada ya kuifunga Uzbekistan pamoja na mchezo mmoja wa sare kutokana na matokeo ya mchezo dhidi ya Hispania na kufungwa dhidi ya Poland. Sasa Tembo Warriors wanasubiria ratiba ya hatua ifuatayo ili kuweza kufahamu nani mpinzani wao katika hatua ya 16 bora siku ya kesho Jumatano kusaka tiketi ya kutinga hatua ya robo fainali. Kwenye mchezo wa vikapu ama basketball, timu za Kenya kwa upande wa wanaume na wanawake hazijaweza kufua dafu kwenye mashindano ya pili ya dunia yanayofahamika kama Red Bull Half Court ya wachezaji watatu kila upande ambayo yamefanyika mjini Cairo pale nchini Misri. Timu zote nne zimeondolewa mapema kwenye hatua ya makundi. Timu hizo ni Elite pamoja na timu nyingine kutoka katika chuo kikuu cha Nairobi pamoja na timu za wanaume ambazo zimetajwa kuwa ni Nameless pamoja na Kenya One. Katika mashindano ya kwanza ambayo yalifanyika Roma nchini Italia mwaka 2021, Kenya haikuweza kushiriki, ilikuwa ni kutokana na changamoto ya kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya corona. Kwingineko, michuano ya klabu bingwa barani Ulaya kwa maana ya UEFA Champions League katika hatua ya makundi, kuna michezo kadhaa ambayo itakuwa ikipigwa usiku wa leo, ambapo Ajax wanakaribisha Napoli, Liverpool watakuwa wakicheza na Rangers, Club Brugge dhidi ya Atletico Madrid, FC Porto watakuwa ni wenyeji Bayer Leverkusen, huku Bayern Munich wakimenyana dhidi ya Victoria. Inter Milan wanawakabili Barcelona ama Barca. Marseille wao ni wenyeji wa Sporting Club kutoka pale Ureno, huku Frankfurt wakimenyana dhidi ya Tottenham. Na kwenye ligi kuu ya soka ya kandanda England, usiku wa jana kumechezwa mchezo mmoja ambapo Leicester City wamevuna alama 3 baada ya kuibamiza Nottingham Forest kwa ujumla wa mabao 4-0. Na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Argentina Gonzalo Higuain Ametangaza kustaafu kucheza soka mwishoni mwa msimu wa mwaka 2022 kwenye klabu yake Inter Milan. Gonzalo mwenye umri wa miaka 34 alijiunga na Inter mwaka 2020 na sasa anatarajia kusalia katika timu hiyo kufikia hatua ya mtoano wa ligi katika msimu wake wa mwisho. Higuain amewahi pia kuzitumikia timu za Real Madrid, Napoli, Juventus katika maisha yake ya soka, huku pia akiwa na